Of course nimeridhishwa na kiwango cha timu yangu Simba Sports Club. Ndiyo, kwanza napenda kuwashukuru benchi la ufundi, wachezaji wameweza kufanikisha mpaka tumeweza kufuzu kwenda hatua nyingine, hatua ya makundi.
Timu yako imecheza haijaridhisha sana, kiungo kilikuwa kinakatika mwanzoni mpaka mkatanguliwa kufungwa, na mnajisifu kwamba mna kikosi kizuri, mna vijana mkawa mnawacheka wenzenu kwamba wana wazee, lakini wao wazee wanafanya vizuri kuliko ninyi. Ninyi mmeshindwa, mmeshinda 3-1, wao wameshinda 6-0. Unasemaje?
Tukisema tuzungumzie swala la kiungo, nadhani ni swala la benchi la ufundi, wameona management nzima, so ni swala ambalo litaenda kufanyiwa marekebisho. Mchezo ujao tutajipanga vizuri.
Kwa jinsi unavyoona Simba anavyoenda makundi, anaweza katoboa?
Tunatoboa robo finali tunafika.
Kwa nini unafikiri robo finali mtafika?
Kwa sababu ya ubora wa kikosi chetu. Msimu huu tumesajili kila sekta tupo imara.
Kama mmesajili sasa, mbona mnafunga magoli machache kuliko wenzenu?
Ni nasema naweza nikasema labda ni formation tu ya mpira, pia labda mpinzani mwenyewe tofauti na wenzetu. Wenzetu jana wamecheza na timu ndogo, sisi tumecheza na timu kubwa. Nadhani mwenyewe umejionea hali ya mchezo ulivyokuwa.
Unasema ni wamecheza na timu ndogo wakati wamecheza na mabingwa kutoka nchi yao, lakini ninyi mmecheza na watu ambao sio mabingwa, ndio maana ni shirikisho. Sasa unasemaje timu mliocheza nayo ni kubwa kuliko ile waliocheza nayo wakati wao ni mabingwa?
Naweza nikasema labda ni consistency ya timu yenyewe tu. Uwezo ukalinganisha timu ya CBE na Al Ahli Tripoli.
Lakini CBE ndio mabingwa sasa wa kule, alafu Al Ahli Tripoli sio mabingwa.
CBE ni sawa na Azam tu kwa Tanzania yetu ile, hakuna lolote lile.
Kwani Azam amesha kushinda ubingwa hivi karibuni?
Hapana.
Sasa unafanishaje Al Ahli Tripoli na amini CBE na amini unafananishaje CBE na Azam wakati CBE wao ndo mabingwa kule?
Kufanisha CBE na Al Ahly na Azam FC na naweza ngatumia kwa mantikio ni timu fulani hivi ambao hatuoni progress. Mpira wanao lakini hatuoni progress wakisonga hatua mbele. Sasa ni kama CBE tu.
Yote kwa yote unaenda kukutana na Azam kule Zanzibar na mnavuka maji. Unaionaje hii mechi?
Simba anapata matokeo ya ushindi.
Vipi kitokeo msipopata matokeo?
Na imani timu yangu tunakwenda kupata matokeo ya ushindi, pointi 3 muhimu.
Msimu huu mnajinasibu mmesajili, ikitokea sasa hamjapata kombe lolote, mchawi atakuwa nani?
Nadhani kwanza sidhani kama Simba msimu huu tutaondoka bila kombe lolote.
Sasa ndio imetokea sasa umeondoka bila kombe lolote.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mbona msimu uliopita imewezekana?
Kwa msimu huu ni ngumu, tumefanya rotation ya kikosi sana, tumesajili kabisa, tumejipanga upya.
Ninyi inavyotokea timu ikakosa matokeo huwa mna tabia ya kuwalaumu uongozi, wachezaji kwamba wajitumi, wengine mnasema wanasaliti timu. Msimu huu ikitokea mkakosa kabisa, hamtarudi huko.
Nadhani itakuwa ni swala la benchi la ufundi tu.
Kwa benchi la ufundi ndio watatakiwa wawe mbuzi wa kafara.
Lakini kuhusu swala la kikosi, Simba tuna kikosi imara msimu huu. Tofauti
Kwa hiyo unamaanisha haumwamini kocha David?
tuna kocha mzuri. Kocha wa Simba ni kocha mzuri, wachezaji waliopo ni wazuri, benchi lake la ufundi pia ni zuri, so na imani namna moja au nyingine watatusogeza sehemu tofauti na msimu uliopita.